Superstar na mchezaji wa soka anayejulikana duniani na mshambuliaji kutoka timu ya Ureno au unaweza kusema Portugal, si mwingine ni Cristiano Ronaldo. Mara tu baada ya mashindano ya kombe la dunia kuisha, lakini kuna baadhi ya kesi ambayo ilikuwa inamkabili. Kesi hiyo ilijitokeza mnamo mwaka 2019. Kesi ilikuwa ikimshutumu kwamba aliweza au amembaka mwanamke ambaye aenda kwa jina la Nora Carter kutoka kwenye hoteli moja kule jijini Las Vegas. Lakini kesi hiyo mara tu baada ya kusikilizwa, Cristiano Ronaldo aliweza kutumia fedha nyingi sana kwa ajili ya mashtaka pamoja na mambo ya uendeshaji wa kesi hiyo. Jaji ambaye alikuwa anahusika au anasimamia kesi inayomkabili Cristiano Ronaldo na mwanadada ambaye ndio mshtaki ama mtuhumiwa ambaye alikuwa anamshtaki Cristiano Ronaldo, wengi walizusha kwamba ni kiki za hapa na pale, sababu Cristiano Ronaldo ni superstar kwenye mchezo wa soka, raia alihitaji tu fedha pamoja na mali ambazo alikuwa nazo mchezaji Cristiano Ronaldo, lakini haikuwa hivyo mpaka mnamo mwaka 2023. Hivi sasa ninavyozungumza kukupatia makala hii nzuri kweli kweli, Cristiano Ronaldo amelipwa fidia kutokana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili na baadhi ya vitu ambavyo alivitumia ni fedha nyingi sana kwa ajili ya kuendesha mashtaka hayo. Mpaka hivi sasa Cristiano Ronaldo amelipwa fidia takriban dola za Kimarekani 338.576. Kibongobongo kuweza kucalculate ni zaidi ya mabilioni ya fedha haswa kwa Cristiano Ronaldo ameweza kulipwa pesa hizo, sababu ni fedha ambazo alitamani kuzipata mara tu baada ya kama ushahidi ambao umetimia mpaka hivi sasa. Je, mtazamo wako ni nini hasa tukianzia hapa nchini Tanzania? Ni mchezaji gani ambaye kesi yoyote ishai kumuhusu na mara tu baada ya hapo uchunguzi ukafanyika na kuonekana kwamba hana kosa wala hakuna kitu chochote ambacho ameweza kukifanya kama kitu ambacho kilikuwa kinamkabili Cristiano Ronaldo? Na mara tu baada ya kesi hiyo kuisha, ikumbuke kwamba Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kulipwa mshahara mrefu kweli kweli. Mchezaji anayelipwa kwa masaa kimajini na amesajiliwa pale nchini Saudi Arabia na timu ya Al Nassr. Mara tu baada ya kusajiliwa ni Great Things, ni mchezaji ambaye ameweza kuiongezea timu hiyo followers wa kutosha kutoka kwenye 50K mpaka milioni 2 mpaka hivi sasa ninavyozungumza. Moja kwa moja ni update ambazo zimeweza kuchukua nafasi zaidi kimuhusu Cristiano Ronaldo. Asante sana, hii ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe na kucomment, kulike na kushare pia.